إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ndugu zangu mliohudhuria, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna kitu ambacho ni muhimu watu kuhusiana zaidi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo kalenda ukiangalia tunateremka kana kwamba tumeanza jana. Na hii ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia misdaqan kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, zitakuja zama mchana utakuwa ni mfupi sana, au siku itakuwa ni fupi sana. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa hajajishughulisha na jambo la kheri atapata majuto. Ndio zama zetu hizi, wallahi mchana ni mfupi sana. Unwan ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu katika imani, kunu minal utaqai fi shahri siyam. Kunu minal utaqa fi shahri siyam. Kuweni, jilazimisheni kuwa ni miongoni mwa wale ambao wataachwa huru na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi wa funga, mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, kila ikifika wakati wa kuingia usiku magharibi, pale ambapo mja Au Muislamu anafungua akaona jua limezama, yeye akaona ndio wakati wa kufungua, akafungua, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwacha huru na moto. Kwa hiyo wakati wake wa kufungua tunaambiwa tuombe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuachwa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ofa ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala fi hadha shahr, katika mwezi huu. Kwa hiyo fursa hii tusipoteze, tuifanyie kazi. Kila ambapo umefungua au unataka kufungua, basi omba dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akuache na moto. Inna shahra Ramadhan, kwa hakika mwezi huu wa Ramadhan, ndugu zangu katika imani, min ajali shuhuri akmaliha fadlan wa manzilatan wa makanatan, ni katika miezi bora sana katika miezi yote ambayo imepita. Katika miezi 11 huu ni mwezi bora sana, hauingii katika ile miezi minne mitukufu, lakini mwezi huu ni bora sana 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 kushinda miezi mingine yote. Ibada yake itakayofanywa, ibada itakayofanywa ndani ya mwezi huu, malipo yake ni tofauti na ibada inayofanywa katika miezi mingineyo, tofauti na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni ajali shuhur, ni mwezi bora, mwezi mzuri, yani mwezi ambao una fadhila sana, tena fadhilan, kwa fadhila nyingi ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa manzilatan wa makanatan, nafasi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu ina nafasi kubwa sana fi sharia, katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi bora sana. Waqad ja'ala al-ibadi fihi min al-qurabat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu ameufanya kwa waja wake, ndani yake kuna ibada nyingi sana za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibada ambazo zinazihifadhi nyoyo zetu na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo za waja ikifika mwezi huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitia huruma, anazitia mapenzi, anazifanya nyoyo ambazo hata za wale watu ambao nyoyo zao ni ngumu, lakini ndani ya mwezi huu wa Ramadhan zinakuwa ni raqiq, kulubu raqiqa, nyoyo zao zinakuwa ni nyepesi, nyoyo zao zinakuwa ni rahimu. Hata albukhala, hata wale mabakhili ndani ya mwezi huu wanatoa sana, kutokana na fadhila na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaujalia mwezi huu min tamami minna wa ni'ma, neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala zinatimia neema hizo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, neema ambazo zinatoka kwa Mola wetu Rabbil Karim, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatakia waja wake ataqarrubu ilaihi, waje kurudishe kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kwa kufanya neema mbalimbali, kwa kufanya mambo mbalimbali ya khairati ili wajikurubishe kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya huu mwezi. Fasahala lahum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia mepesi, anawafanyia yusr ili waweze kuzifanya ibada zake. Watu walikuwa hawasimami qiyami laili katika miezi mingineyo, lakini ndani ya mwezi huu wale ambao walikuwa wasimami ndio wanasimama. Watu walikuwa wanakimbia sunna, leo ndio watu wanasali sana sunna. Walikuwa hawawezi kusimama imamu akianza kusoma tu sura ndefu, walikuwa wanajisikia wanyonge, lakini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan watu wanasimama katika, mtu anasimama hata juzu nzima inasomwa anasimama. Tahsil hadhihi alqurabat bimukhtalafi sunuf almakarim, ili waweze kupata ibada mbalimbali za kujibishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu na aina mbalimbali za ukarimu ambazo wazitoa, ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akramahum biha, amewakarimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa kusaidiana huu, ukimfuturisha aliyefunga, hata ukampa kokwa moja ya tende, haba ile haba moja ya tende, punje moja ukampa kwa ikhlas, wallahi Allah anakupa mudhaaf, anakulipa sana. Mwezi wa ukarimu huu, akramahumullah subhanahu wa ta'ala bihadhihi ni'am. Allah amewakarimu waja wake ndani ya mwezi huu kwa neema mbalimbali. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fahabasa anhum mardata shayatin, ndani ya mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala wale mashaitan wabaya wenye kumwangamiza mwanadamu Allah amewafungia ndani ya mwezi huu, hawafurukuti. Nini? Yote hiyo ni kutaka Muislamu mu'min afunge saumu yake bila atashwishi. Ajaban, lakini ajabu ya baadhi ya watu bado wanatafuta mianya na njia ya kumkaribisha shetani aliyefungwa ili wamfungue nyororo aweze kushawishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudha'ifu al-ujur lilalamin, anawazidishia maradufu maradufu thawabu waja wake wema ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ukifanya amal, ukisoma Qur'an, ukatoa kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, ukamfuturisha saim ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yudhaif laka adhafan kathira, Allah anakuzidishia maradufu maradufu maradufu. Lakini leo hii asilimia ya watu ambao watu wa khairi ambao tunawafahamu, ukimwambia shekhe ndio mwezi wa kufanya, wallahi shekhe, hali ni ngumu sana, na itakuwa ngumu sana kweli. Haya maneno huwa nayasema siku zote, alafu usema kwamba mimi natumia lugha ya ukali, lakini huo ndio kweli. Itakuwa ngumu sana kwa sababu kwanza dunia ndiyo inachukua nafasi moja ya kwanza, Alafu Mungu anachukua nafasi ya pili. Badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchukua nafasi ya kwanza, sisi dunia ndio inaongoza nafasi ya kwanza, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo nafasi ya pili. Lazima itakuwa ngumu sana, na ni ngumu kweli. Dunia ni ile ile tu. La tasubu dahra, msitukane zama, msitukane nyakati. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msitukane mabadiliko. Fa inna Allaha huwa dahr, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefanya mabadiliko haya. Wewe unakuja kusema kwamba hali ni mbaya, itakuwa mbaya kweli, na anakuona Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kile alichokuruzuku, basi gawa kidogo, basi toa kidogo tu. Juzi ilikuwa kuna bwana mmoja alikuwa anataka kuelezewa masala ya kutoa zaka. Nikamwambia ile fungu uliokuwa nalo ambalo limeshafika nisab ligawe kwa 10, kisha hiyo 10 gawe kwa 4, alafu ile moja ile robo ile ndio utoe zaka. Kumbe ni hivi namba naam, lakini shayatin, ushaitan umeingia katika vichwa vyetu, unaona ukitoa vile unapungukiwa. Huo ndio mtihani tulikuwa nao. Lakini kama utafanya hivyo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akakutenga hata siku moja, atakuongezea mudhaaf mudhaaf mudhaaf, na wala hautojua ya kulalamika kwamba hali ni ngumu. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umemkabidhi wewe kila kitu, yeye kila kitu chako. Wafanye biashara, akija mtu wa kodi wa TRA hauna objection. Akisema we bwana unadaiwa milioni 40, utajua utazitoa wapi, na utahangaika mashariki, magharibi, kusini, kaskazini mpaka uzipate. Haukulipa wewe miaka miwili nyuma na unatoa kweli zile pesa, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wapi? Au kwa sababu hatumuoni. Alladhina yu'minuna bilghaibi, miongoni iman bilghaib ni kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na ni qadir ala kulli shay. Huu ni mwezi wa kutoa, ndugu zangu katika imani. Huwa nikisimama wanasisitiza mwezi wa kutoa, unachokitoa ndio chako. Mwezi wa kufanya khairati, mwezi wa kusaidiana, mwezi wa kufanya kila jambo ambalo linakukaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi huu. Leo tumeshaukata nusu na tushaanza ile nusu ya pili kuimega. Mwezi huu tuftahu abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa ndani ya mwezi huu, milango ya pepo. Haya yote ya khairat Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe na mimi kwenda kuingia peponi. Tuftah abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa. Watughlaq abwabul jahannam, na milango ya moto inafungwa ndani ya mwezi huu. Wasulsilati shayatin, na mashaitan wanafungwa minyororo wasiwasumbue wale ambao ibadu rahman, ambao wanafunga ndani ya mwezi huu. Unataka nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe na mimi tuingie katika pepo yake. Lakini ya asafa, masikitiko makubwa kabisa, wallahi, man hurima fi hadha ash-shahr faqad hurima, atakaye nyimwa akazuiliwa kheri ndani ya mwezi huu, hasara kwa hakika mtu huyo amezuiliwa kila kitu, kila kitu kheri amezuiliwa. Usitarajie ya kwamba utafika Ramadhani nyingine. Wangapi tuliokuwa nao humu leo hatunao? Tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana. Wangapi? Kam minan nas kanu maana. Wangapi katika watu tulikuwa pamoja nao leo hatunao? Na kila mmoja alikuwa anatamani naye kuwa naye hapa, naye aifike Ramadhani nyingine aidiriki, lakini wapi? Fanya kheri, fanya kheri, toa sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasaidie wasiojiweza. Jaala siyam, Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya hii saumu junna, ni kizuizi cha wewe kuingia katika maasi. Lakini wako ambao wanafunga na wanafanya maasi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kwa muasi Allah bikalam, kwa maneno. Unaweza kwa muasi Allah subhanahu wa ta'ala bifi'l, kwa vitendo. Mna watu humu huwa wanawaambia wale watu wao, subiri bwana, mimi nifungue jioni afu tazungumza. Yako. Kwa hiyo haya yote ifunge, vifunge viungo vyako, ulimi wako ufunge, mikono yako nayo katika saumu, miguu yako katika saumu, masikio yao katika saumu, pua katika saumu, mdomo wako uwe katika saumu, lisanuka fi saumu. As-saumu junna. Ndugu zangu, saumu ni kizuizi liibadihi almu'minin. Kakifanya kizuizi hiki Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake waumini, kawapa saumu. La tatakallamu illa bikhair, usiseme neno lolote isipokuwa neno la khairi. Ukiwa una la kuzungumza, faskut, nyamaza. Si lazima uzungumze. Kuzungumza sio lazima. Una fursa, chukua Qur'ani usome. La aqulu alif lam mim harfun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sisemi neno hili alif lam mim kwamba ni herufi moja, la. Alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfun. Alifu ni herufi, mimu na lamu ni herufi moja moja hizi. Kwa hiyo likulli harfin ashara, kila herufi moja unapata thawabu 10. Hebu niambie, usome juzu amma kuanzia sura Fatiha mpaka sura Naba, ngapi umekusanya? Kuanzia juzu moja, kuanzia alif lam mim mpaka mwisho juzu nzima, herufi ngapi umezisoma? Umepata ngapi? Huu ndio mwezi wa kuchuma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ndugu zangu, na wahusieni tena mara ya pili, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye mambo ya kheri katika mwezi huu wa Ramadhani. Tufanyeni kheri sana katika mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia saumu ni junna liibadihi almu'minin. Thumma innahu yawm alqiyamah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, qad ja'ala lahum min al-ujuri al-'idham, Atatupa siku ya Kiyama ujira mkubwa sana kwa wale ambao wamefunga kwa ikhlas. Wa manazil kiram, na atatupa nafasi kubwa sehemu ya kushukia wale swaimun. Kuna mlango kabisa maalum kwenye pepo umeandikwa Babu Rayyan. Mlango huu wataingia kwa kupitia mlango huo aswaimun, wenye kufunga. Siku ya Kiyama kuna watu ambao watakuwa wanagombaniwa. Qur'ani itakuwa inamgombania mtu yule, nataka huyo aje kwangu, na saumu nayo itakuwa inamgombania, nataka aje kwangu, kwa sababu ni wale watu ambao walikuwa wakifunga sana kwa ikhlas na walikuwa wakisoma Qur'ani sana. Lakini kuna watu ambao hawako huku wala huku, wanategemea tu swala zao za magumashi, haswali isipokuwa Ramadhani mpaka Ramadhani. Wallahi, tumuogopeni Mungu, tumuogopeni Mungu sana, tumuogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote ambaye ana akili timamu, narudia tena, mtu yoyote ambaye ana akili timamu hawezi kusali Ramadhani mpaka Ramadhani. Ni nuksanul aqli, ni upungufu wa akili. Wewe unatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe nini kwa Ramadhani yako hii ya kuswali mara moja moja? Swala zenyewe za kudona, swala zenyewe hazina ikhlas, swala zenyewe zinakuwa za ovyo, na saumu yenyewe hiyo ina makorokoro mengi. Unatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kweli ya Ramadhani mpaka Ramadhani? Kwa kweli tuwe ni wacha Mungu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moto wake ni mkali sana, hautuwezi kuhimili moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usidanganye nafsi yako ukasema kwamba wewe unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani. Wallahi ukifa utaingia motoni. Ukifa utaingia motoni. Usijipe asilimia hata 5, haiwezekani. Usione kwamba Mola huyu wa Ramadhani ndio unaona kwamba ndio Mola wa kumwabudu, kwamba siku nyingine zote, miezi yote mingineyo hakuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuombeni tauba, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kutusamehe yale yote ambayo tuliyafanya miezi 11 iliyokwisha. Turudi tuanze upya, madaftari yetu yafungue upya. Usidanganye nafsi yako, utaingia motoni. Na huo ndio ukweli, hakuna jinginelo. Tusipowaambieni ukweli sisi, wallahi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikaa hapo kuangalia watu wale wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, kuchukua udhu ni mtihani pale. Udhu, mtu udhu hauwezi, mtu mzima ana miaka karibia 40, 60, 50, kutawadha hawezi. Na ukimwangalia mtu huyu anakaribia watoto 5, 6, maana yake hata kuoga janaba hawezi. Habari gani hizi? Uislamu wa namna gani huu? Alafu unakaa unasema mimi ni Muislamu. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi yako itakusuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakimbilia wapi? Ikiwa leo unamkana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi 11, Haya, ukifa miezi mingineyo ambayo sio mwezi wa Ramadhani utakwenda wapi? Sasa umekufa mwezi wa Shaabani, umekufa mwezi wa Dhulhijja, umekufa mwezi wa Dhulqaada, utakwenda wapi? Kwa hiyo wewe hauna Mungu wako mpaka Ramadhani. Habari gani za ovyo hizi? Ni lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba, tuombeni tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mwezi wa tauba, huu mwezi wa tauba. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uombe tauba, akusamee yale yote ambayo umeyafanya ndani ya mwezi huu. Ndio unakaa unasubiria kumi la mwisho nipate Lailatul Qadr, na nakwambia Lailatul Qadr utaipata nani? Hiyo kuswali mwezi mmoja siku 30, siku 29 na kusubiria Lailatul Qadr. Wewe siku nyingine hauna hata qiyamu laili, hauna khairat. Alafu unadanganya Lailatul Qadr bali nyota zikaja wa kumwagia hivi namna hii tayari ushaiona Lailatul Qadr hiyo. Alafu unadanganyana jana niliona mimi jana. Zindiq, kadhab. Lazima tufanye khairat na lazima tuambie ukweli ni huo, huo ndio ukweli. Fanya kheri ukapate pepo ya Mwenyezi Mungu, fanya shari ukapate moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusanya watu wa sampuli. Kama tunamalizia siku ya Kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-haudhu. Haudhu ni birika, lugha yetu ya Kiswahili. Na akishamwandalia birika lile, Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaita umati wake wote kwenda kunywa katika birika lile. Man shariba minhu lam yadhma abadan, mwenye kunywa kwani atakaye kunywa katika birika lile maji yake hatosikia kiu milele. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema vikombe vyake vya birika lile idadi yake vinazidi nyota ambazo ziko angani, na maji yake ni matamu kushinda asali na ni meupe kushinda maziwa. Hafataa, kuta zake zimetengenezwa na dhahabu. Itafika wakati watu kuja kunywa pale, kuna wengine watazuiliwa kwenda kunywa katika sehemu ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, haulai ummati, haulai ummati. Riwaya nyingine kwamba haulai ashabi, haulai ashabi, hawa ni umati wangu, hawa ni umati wangu, hao ni maswahaba wangu, wale wafuasi wangu. Ataambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui wewe hawa walizua nini baada ya wewe kuondoka. Hawa walikuwa hawasali, wanasali Ramadhani mpaka Ramadhani, hawana chochote, walizua mambo yao mengi kuingiza katika dini. Alafu unasema wewe ni katika ummati Muhammad. Mtume atakuja siku hiyo kulalamika, kulia kwa sababu yetu sisi na ibada zetu hizi za ovyo ovyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal tawbatana, Allahumma taqabbal tawbatana, Allahumma taqabbal tawbatana birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.